Yesu wakati anang'ang'ana kubeba ule msalaba aliopewa, kuna mshikaji aliguswa kwa mapenzi yake yeye mwenyewe kwenda kumsaidia Yesu. And believe me, hawakuwahi kuonana tena. Karibuni kwenye Shuga na Lucy, ni Ijumaa nyingine, and this episode today nataka niwaambie kitu cha muhimu sana. Kama wewe unaishi na kisukari, mdada ama mkaka, una changamoto kwenye mahusiano yako, yaani mtu wako anahisi ni shida kwake, anahisi tatizo lako linaweza likatengeneza vizazi vingine venye tatizo kama lako, wewe jua tu kwamba huyo sio wako, and it is okay, kwa sababu kuna watu wakuja na kukaa, kuna watu wakuja na kusepa. Kwa hiyo it is okay. Unakutana na mshikaji ama unakutana na dada na unamweleza, najua unanipenda na mimi nakupenda, lakini mimi nina tatizo la kisukari, natumia sindano na ikipanda labda nakuwa 1 2 3, ikishuka utaona nakuwa hivi na hivi na hivi. You know, yani you're trying to kumfungukia ili ajue ni mtu gani ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Alafu ukiona huyu mtu ana zile, yani hana hesitate fulani hivi, just know that huyo sio wa kukaa, huyo wa kuja na kusepa. It is okay. What is not okay is wewe kuumia sana kwamba huyu amekuja nipendi, anitaki, siwezi kukaa naye kwa sababu mimi nina kisukari. That's not okay. That is not okay. Ujumbe wangu kwako, kila siku unapoamka asubuhi, baada ya kumshukuru Mungu umeamka salama, nenda kwa kioo pale, jiambie, I love you, I value you, I do care for you, and you know what, I got you. Lazima tujiambie hivyo kwa sababu the end of the day self love ni muhimu. You know, tujipende kwanza sisi, tujithamini kwanza sisi, tujijali kwanza sisi. Na hata yule akija ukamwambia issue yako, unaishi na kisukari type 1, unachoma sindano, akaona kwamba na siwezi kuwa na wewe, it's okay, kwa sababu huyo sio wako. Wako atakuja na atalibeba tatizo lako kama lake, na atakuvalue, atakupenda na ataona kawaida tu. Yeah, so that's it for today. Just make sure to follow our pages, Instagram Shuga na Lucy, lakini pia YouTube Shuga na Lucy. Cheers.